Wakati vita ya kupinga mila ya ukeketaji ingali inaendelea, hii imepelekea kupunguza tatizo, lakini bado hatujafanikiwa, kwani sasa mila hii hutekelezwa kwa siri kwa mbinu tofauti ili mkono wa sheria usiwakute kirahisi wale wanaoiamini mila hii. Kule wilayani Longido, mama aliyetusii kuhifadhi jina lake amewakeketa mabinti zake wawili wakiwa wachanga kabisa mara baada ya kuambiwa bila kufanya hivyo watapata ugonjwa unaoitwa lawalawa. Taarifa ya Neema Tozihiro inatuarifu kwa undani zaidi.
Wilaya ya Longido iko upande wa kaskazini magharibi mwa mkoa wa Arusha yenye kilomita za mraba 7885. Wilaya hii ni miongoni mwa wilaya za kifugaji zinazotekeleza mila potofu ya ukeketaji kwa mabinti, ambapo mara baada ya serikali na mashirika kutoa elimu na kupinga mila hii potofu, wao wamebuni mbinu mpya ya kukeketa watoto wachanga. Safari yangu kutoka Arusha mjini hadi kufika wilaya ya Longido ilinichukua kama kilomita 85 sawa na saa 2. Nimesogea mpaka nyumbani kwa Ngariba ambaye kwa sababu za kimaadili hatutotaja jina lake. Yeye amekiri kuwa bado anawakeketa watoto wachanga kwa siri na hata kuhamishwa kijiji cha jirani. Nimetaka kufahamu kutoka kwake kwa nini wanawakeketa watoto wachanga.
Hodi. Noo kokoo, entakwenya? Eewai, iko. Sawa, amesema kwamba ukeketaji bado wanafanya, lakini ukeketaji wanafanya sasa hivi kwa njia ya siri, kwa sababu tumeona kwamba serikali inapiga vita, mashirika inapiga vita. Tulikuwa tunafanya kwa siri, lakini sasa hivi tunaanza kubadilika, maana huyu bibi mwenyewe alihukumiwa kwa ajili ya ukeketaji. Yaani wanasema kwamba bado kuna watu ambao hawajaachia hiyo mila ya ukeketaji, kwamba msichana hawezi kuwa mwanamke mpaka kukeketwa.
Unahisi kwa nini hawaachii hiyo mila?
Nahisi kwamba labda elimu bado haijaingia kwa undani. Ila wao ambao wako karibu karibu wameshaelimika, lakini kuna wengine, huyu bibi anaweza akachukuliwa akapelekwa mbali kwenda kufanya hiyo shughuli. Sasa huku hatuwezi tukajua kwamba alienda kufanya nini au.
Pengine labda tangu uanze kuwakeketa watoto wachanga umepata faida yoyote?
Ilikuja tukaacha wakiwa wakubwa kwa sababu kwanza watoto wote wameshakuwa wanafunzi, kwa hiyo wanaenda shule. Kwa hiyo ukimkeketa akiwa mkubwa lazima atajulikana. Lakini sasa hivi tulikuwa tulianza kama kuwakeketa wakiwa wadogo, miaka 10, miaka 5, miaka 3, lakini bado wanapiga vita, serikali inapiga vita. Kwa hiyo ni kama imepungua. Hata yeye mwenyewe sasa hivi anasema wanakuja wananifuata nikawafanyia hivyo, lakini naanza kuwakataa.
Wakati sababu mbalimbali zikitajwa kuwa kumkeketa mtoto ni kumfanya awe mwanamke kamili, wengine wakisema damu ikimwagika inaondoa mikosi. Lakini katika familia ya Mama Losinyai, yeye aliwakeketa watoto wake wachanga wawili akisingizia ugonjwa wa lawalawa.
Atejo ekitumurata apa aakunyinyik amu kibayieki naa emurata teneeku nkera
Tuliwatairi wakiwa wadogo, lakini tulikuwa tunasingizia kwamba ana ugonjwa wa lawalawa.
amu nelawulawa.
Kwa hiyo hiyo ugonjwa wa lawalawa, wakisema mtoto ana ugonjwa wa lawalawa, ndo hapo sasa wanapenyea wanamtairi moja kwa moja.
Ake ina shida natii nikijo pee kipuo apake amu ibayieki naa tenemurati nikipuo apake aitayu eton aa kunyinyik neeku ake ng'ole taata aendelea shule keji ina.
Tunawakeketa kwa sababu tukiwasubiri wakiwa wakubwa tunakamatwa, maana shule inapiga marufuku, serikali inapiga marufuku. Kwa hiyo ndo maana sasa tulikuwa tunaiba wakiwa wadogo wadogo.
Lakini je, endapo mama huyo atapata watoto wengine watawakeketa kwa kutumia mbinu hii?
Mekure eigil, mekure eigili amu torrono.
Amesema ni hata nikibahatika kabisa sitamtairi kabisa.
Ore ena gonjwa mekure eigil amu tukul. Mekure kimurati ake amu ibayieki teneji nemurati ntoyie nibayieki. Nemekure sii yiok kimurat entoki naibae. Etaa kipal meewa ina siake enye.
Kaja kuacha, lakini sio kwamba wanaacha kwa sababu ya kuna madhara. Wanaacha tu kwa sababu ya serikali inapiga vita.